Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Tumefika hapa kwa lengo la kusapoti juhudi zinazofanywa na rais wetu, Rais mpendwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Kama tunavyojua, dunia imekumbwa na taharuki, dunia imekumbwa na janga la COVID-19. Sisi kama vijana tumeona tufanye hili kwa sababu tu sisi ni nguvu ya taifa, sisi tukiamua tunaweza. Lakini pia sisi ni mfano. Sisi kwa kufanya hivi tunajua wapo wengine wenye uwezo mzuri ambao hawana uwezo, lakini wana uwezo wa kimawazo, wanaweza wakajichanga kila mmoja kwa kile alicho nacho, whether ni mali, whether ni mawazo, kwa ajili tu ya kupigana na huyu adui corona COVID-19. Mwalimu Nyerere alisema tunao hao maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupambana na huyu adui maradhi corona ambaye ameivamia dunia kwa kasi. Kwa hiyo huu ni muda tu tunapitia katika hatua mojawapo ambao Mungu amekwisha kuipanga. Kwa hiyo naamini, nina uhakika ni jambo ambalo litaenda kuisha, na hatuwezi kukaa tu tukasema litaisha lenyewe. Lazima tupambane, lazima tuchukue hatua madhubuti kama hizo ambazo tumezichukua kwa ajili ya kujikinga. Tutaishia hapa tu. Tutaendelea na zoezi hili kuelimisha ngazi ya familia, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, lakini pamoja na wilaya kwa ujumla. Sisi kama vijana tunajua tuna platform kubwa ya kuweza kusemea kitu na kikafanyika. Tukisema tunafanya, tunafanya. Tukisema tufanye, tunafanya, kwa sababu uwezo tunao. Tunajua sisi vijana ni taifa la leo, si taifa la kesho kama ilivyokuwa hapo zamani. Tukiamua tunaweza, na hivi tumeamua na tumekuja complete tukiwa tuna gloves, tuna barakoa pamoja na ndoo na sabuni na tishu kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19.
Shukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ubunifu, lakini zaidi ni kumshukuru Mungu wa rehema aliyetupa nafasi hii ya kipekee nanyi mkafika hapa na vivyo kufikiria kusaidia wilaya yetu ya Rorya. Na nishukuru sana kwa serikali ya Jamhuri Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika swala hili, lakini vivile Wizara ya Afya ambao wamekuwa wakiendelea kuratibu shughuli zote katika swala zima la kuzuia lakini kujiepukana na maambukizi ya COVID-19. Sisi kama hospitali tunashukuru sana na tuko mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba tunawasaidia wana Rorya, especially watu ambao hawana uwezo, wako chini huko Rorya, kuhakikisha kwamba wanaepukana na maambukizi haya, lakini kusupport serikali yetu ambayo tunapenda sana kuhakikisha kwamba tuna improve au tunaboresha afya katika wilaya hii ya Rorya. Asanteni sana, na tutaendelea kutumia hiki kifaa na kuhakikisha kwamba kinasaidia kwa kila mtu anayeingia hapa kunawa, na kuhakikisha kwamba ni sehemu mojawapo ya kuepukana na maambukizi haya ya COVID-19. Asanteni sana.
Hili tulianza kwanza na tathmini juu ya janga hili, na baada ya tathmini tukaona sasa tukaja na mkakati juu ya kuhakikisha vifaa vya unawaji mikono vinapatikana, ikiwemo mashine na hizo ndoo, lakini pia sabuni pamoja na tishu, na hatimaye leo tunautekeleza. Kwa hiyo jambo hili halitaishia hapa, bado ni mwendelezo kwenye vituo vingine tutakavyovigawa, vituo vyote vya afya, lakini pia kwenye minada mingine. Lakini sio kugawa tu, lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Na sasa baada ya kugawa, lazima tuje na mkakati mwingine wa ufuatiliaji, tathmini juu ya ufuatiliaji. Sasa baada ya vifaa kupatikana, je, wananchi wanayatekeleza yale maelekezo wanayotakiwa kutekeleza? Zitumike kwenye minada. Unaweza mkasoti baadhi ya njia mkaweka na mkalisimamia likawezekana. Kwa sababu ni chache, mnaweza mkatenga kwamba sasa njia zitakazokuwa zinaingia mnadani, mnatenga njia 4 tu ndizo zitakazotumika kuingia mnadani, na kwenye njia hizo mkaweka Vifaa hivi, ndoo ya maji na sabuni pamoja na tishu, kila anapoingia ananawa ndo anaingia sokoni, akitoka ananawa na anakwenda. Naamini ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo mimi tu nisiseme mengi, bali nikutakie utekelezaji mwema. Cha msingi tu tuendelee kuielimisha jamii yetu ya kwamba janga hili lipo, janga hili ni hatari na linaua. Sio jambo la kupuuzwa, bali ni jambo la kuendelea kuchukua tahadhari.
Tumepata hizi ndoo nne pamoja na sabuni, lakini ingependeza kama pia tungepata barakoa kwa maana ya maski, ingependeza zaidi. Kabla ya UVCCM wilaya ya Rorya kufanya hivi tulikuwa na vichache. Kwa mfano ukienda mnadani sasa hivi hapo utakuta tayari halmashauri ya wilaya ya Rorya pia imeshaweka. Kwa hiyo kwa ongezeko hili maana yake ni kwamba tutakaa eneo kubwa zaidi.
Tunapokea rai ya serikali kwa kuweza kutulinda vyema kwa barakoa, tishu, sanitarian pamoja na ndoo ya kusafisha mikono yetu na maji tiririka na salama. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Magufuli kwa kuweza kujali wananchi wake. Tunamshukuru sana rais wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi yake ya kuziba mianya ya corona. Tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo anachukua na wananchi tunashuhudia. Tumepokea vifaa vya kunawia mikono kwa wananchi, mpayane hamasa ya kunawa mikono. Kwa hiyo kila mtu anayeingia kama ni mgeni lazima apitie hapa kunawa hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutangaza maneno haya mazuri ya kunawa mikono. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo kama mwananchi wa kawaida. Kidumu Chama cha Mapinduzi na kiendelee kudumu.
Kwanza napenda nipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kujali wananchi wa kata ya Nyaburongo. Nashukuru sana. Alafu nipende kujali vijana wa CCM wa wilaya ya Rorya. Nashukuru sana kuweza kutujali na kuweza kutupa mapungufu ambayo tulionayo. Kwa haya ambayo mmeyafanya, nafikiri na sisi tutakuwa tayari kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kutekeleza yale ambayo yanazungumzwa na wataalamu wetu wa afya.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.